Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ndipo jaribu sasa linaanza. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Sawa sawa, eh? Haleluya! Zingatia neno tu, mtu hataishi kwa mkate tu. Amen. Ina maana mkate unahitajika, lakini mkate hautoshelezi. Sijui kama mnanielewa hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, uwe makini sana unapokuwa kwenye uhitaji, uwe makini sana. Sikiliza, shetani hakuja wakati Yesu ana njaa. Yaani ni kwamba hivi amesubiri yuko, yani ni kama vile alikuwa na mendea mendea, yani hivi napata wapi kamlango ka kuingilia? Kwa hiyo alipigana kufuatilia doti to doti jinsi Yesu anavyoishi ndani ya hizo siku 40 nyikani. Pale Yesu alipofika sehemu ana njaa, shetani anakuja kuleta solution. Sijui kama unanielewa. Ngoja niongee kidogo na vijana wetu na hasa mabinti. Katikati ya uhitaji wako wa kazi, unaenda unaingia ofisini, unamkuta bosi ambaye akili zake hazina akili, mwanaume fulani hivi, akikutizama hivi, anakutizama, anakutizama na kuangalia, alafu akisha kuangalia analeta haja yake, wakati wewe uko katikati ya uhitaji. Sikiliza, una ujasiri wa kusema no kitu chochote ambacho hakikubaliani na imani yako. Simama pale pale kusema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu wangu aliye hai. Haleluya, haleluya! Katikati ya uhitaji, kama hauna neno, shetani pale ndio huwa anakuchukua. Kama hauna neno ndani, katikati ya huo uhitaji. Sasa nimekupa tu kwa mfano kadogo katikati ya uhitaji. Wadada, si mnanielewa? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Wababa mara nyingi majaribu yao ni kwenye shekeli, kwenye uchumi. Naamini hapa hawapo. Lakini unaweza ukakuta ni mtu aliyeokoka kabisa, lakini kwa ajili ya kulinda mambo ya fedha, uchumi, fedha, anaambiwa yani hapa, yani hata ukienda tu hivi, yani unajua, yani kuna namna unapigishwa kona, unapigishwa kona, lakini kwa sababu unakuta umeliangalia ni dili la mamilioni kadhaa, unalitizama lile dili alafu unasema hivi, yani lakini si hata nikikosea tu kidogo nitaenda kuomba msamaha. Baba, chunga maisha. Umenisikia eh? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Angalia sana unapokuwa katikati ya uhitaji. Nimepigana vita kubwa kwa miaka kadhaa juu ya watoto wangu kupata ajira. Mama Mbushi ni shahidi. Tumelia na Mungu miaka kadhaa. Wakati mwingine nilitizama watu niliosoma nao wako kwenye position kadhaa. Wakati mwingine nilitizama wapendwa wenzangu wako kwenye position kadhaa. Watoto wanazo qualification zote, lakini nakwambia hivi, mtu hataishi kwa mkate tu. Mtu hataishi kwa mkate tu. Leo ninapoongea hivi, Yesu amenitendea, lakini nilidumu katika neno lililosema ya kwamba hata iwe giza ya namna gani, asubuhi yangu ipo na Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya! Mwambie uwe makini unapokutana na uhitaji wako. Mwambie usinase kwenye misheni za kipepo. Haleluya, haleluya. Jaribu la pili tuangalie, liko kwenye mstari wa 5 mpaka wa 8. Maana nasema akampandisha juu akamwonyesha miliki zote ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia tu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sikiliza neno, pointi yetu iko kule juu inasema neno linakupa uelewa mpana wa kukabiliana na changamoto, si ndio? Bwana asifiwe sana. Unajua si kila mtu anataka pesa. Hivi kuna mtu hataki pesa hapa? Eh? Ambaye hataki pesa anyoshe mkono tumuone. Wote tunazitaka, si ndio eh? Sasa nisikilize. Shetani wakati anaenda kwa Yesu akamwonyesha ulimwengu kwa dakika, tumesoma kwa dakika hivi, nikitoka hapa nikatembea mpaka pale, mfano kwenye roundabout, zinaweza zikawa dakika 1, 2, 3, inaweza kuwa dakika ngapi? Hapa mpaka hapo roundabout hii hapa dakika 3. Yaani dakika 3, si ndio? Tuseme 3, si ndio? Yaani hapo Yesu ameshamuonyesha nani, shetani ameshamuonyesha Yesu. Yaani kwa dakika moja, yani ameshamaliza na amepumzika. Sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Nisikilize. Ogopa sana utajiri wa chap chap. Kubali kale ka process ka Mungu kanavyopita kwenye maisha yako. Alafu nikwambie kitu, mtu wa Mungu, mwamini mwenzangu, Bwana asifiwe. Sikiliza, hatufanani. Hatuna misheni zinazofanana duniani. Kila kitu kinachotokea kwangu kiko according, yani ile wito wangu, ile yani kile nilichoitiwa. Hatufanani. Unanielewa? Hatufanani. Unachopitia wewe kinaweza kikawa kizito kwangu kikawa chepesi. Kwangu unachopitia kinaweza kikawa kizito kwako kikawa chepesi. Yaani hatufanani, ila tunaruhusiwa kutiana moyo. Ngoja nirudie. Utajiri wa haraka sawa, unaweza ukazipata, lakini kama utazipata kwa haraka nje ya kusudi ya Mungu, sikiliza, utajikwaa na zitakuzika na utaziacha. Sikiliza, hakuna mtu ambaye hataki pesa. Yaani hiyo hakuna. Kwa nini? Yaani ndio ni yaani kabla ya huko nyuma tulikuwa tunasoma kulikuwa na barter trade, si ndio? Unanipa gunia la mchele, mimi nakupa kiwanja au sijui. Siku hizi ni pesa kwa pesa, si ndio? Kwa hiyo ili nilipe hospitali nahitaji pesa. Kila kitu kinahitaji pesa. Kujenga kanisa kunahitaji pesa, si ndio? Sasa tunakuja, kwa nini shetani anamuonyesha milki kwa dakika moja, halafu anamwambia hivi, yani anachoomba ni kakitu fulani kadogo sana, anamwambia tu ukinisujudia. Unajua, it's like unasema hivi, jamani, sinafanya tu hivi. Sikiliza, kuna vitu unaweza ukaviona ni vidogo sana unafanya katika mwili, au yani si ni ile umeelekezwa, unajua tu nikifanya tu, si ni hicho tu jamani, yani nilifanya tu kidogo. Hujawahi kukutana na wababa, yani mfano wamegombana baba na mama kule ndani, alafu katikati ya kesi unamsikia baba anasema, yani nilimchapa tu kakofi kadogo tu, yani kadogo tu.
Hivi alivyofanya. Sikiliza, sio ishu ya udogo, si ishu ni lile kofi lenyewe, ni kubwa ni dogo, yani ni hivi. Kusujudia sio ishu ya udogo, ishu ni kwamba umesujudia. Mpendwa wangu mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi, hebu nisaidie. Nikamwambia nini? Bwana, kuna mtu mmoja huko tuna katika makazi yetu haya tunakutana nayo katika shughuli mbalimbali. Akaniambia, bwana, mambo ya kuchimba dhahabu. Nikamwambia ehe. Akanielekeza na hivyo na hivyo na hivyo, kweli ehe. Akanielezea. Mwisho wa siku akaambiwa hivi, akalete vitu ambavyo yani kitengeneze chakula. Unajua wakikuona mlokole hawaji moja kwa moja kwamba wanaenda kufanya ibada. Kitengeneze chakula ili tule. Nikaambia ehe. Hicho chakula kikawaje? Nikaambiwa nilete kuku wadogo wadogo wawili. Ehe. Nikileta pale wakipokelewa kitengeneze chakula. Lakini kumbe nyuma ya pazia watu wamejipanga, wanajua kwamba ni mtu anasaligi. Unajua hiyo sentensi? Yaani ni mtu huwa anasali. Yaani sijui nisemeje. Alitumia neno la Kisukuma, sitaki kuongea Kisukuma, lakini alisema tu ni mtu ambaye huwa anasali. Yaani ni mtu huwa anaenda kanisani. Kwa hiyo walimtengenezea mazingira fulani, yani aone kwamba kilikuwa kinatafutwa tu kutengeneza chakula. Nikamwambia ehe. Kwa hiyo tukaenda, akasema Akaanza kusikia kukosa amani. Ndipo akaanza mawasiliano na mimi. Nikamwambia ondoka hapo. Ondoka. Nikamwambia ondoka. Sasa unajua tulikuwa tunafikiria nikanunue tu kwa sababu wanahitaji tu kama ni kuku, tena vile vikuku vidogo vidogo. Unaelewa maana yake? Walikuwa wanawinda wachukue watoto wake wawili waingize kwenye makafara wapate fedha kwenye machimbo. Sijui umenielewa. Kuna namna walikuwa wanamkwepa kwa sababu huwa anasali. Kwa hiyo wangeenda moja kwa moja kwamba unapeleka kwa mganga, yani ni kwamba angekataa. Lakini kuna namna tu moyoni akakosa amani. Kukosa kwake amani ndipo akaanza kuwasiliana. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize. Kitendo chochote kile mahali popote pale ukisikia unataka kukifanya, huku ndani pakaanza kuugua, huku ndani ukaanza kuteseka, huku ndani ukaanza kusikia maumivu, stopisha. Hata kama wanakupiga pressure ya namna gani kwamba harakisha fanya hivi, wewe nakwambia weka mguu hapa, nasema sibanduki hapa, sitendi hiki kitu mpaka nitakaposikia amani angalau. Sikiliza, kusujudia ni kitu kidogo sana, lakini matokeo yake inaumiza maisha yako, familia yako na uzao wako.